Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, niko na mzee wangu hapa atakwenda kuzungumza masuala ya soka. Baba, habari za saizi?
Nzuri.
Heshima yako.
Nzuri, maraba.
Kwema kabisa.
Wema kabisa.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Mimi naitwa Jeremia Adson Hesbon, ni mshabiki wa Yanga wananchi.
Wewe mwananchi kindakindaki.
Mimi kindakindaki
Yaani uliokunywa bendera ya rangi ya njano na kijani.
kabisa tangu mwaka 1973 nimekuwa mwanachama na kindakindaki kabisa.
Sawa sawa. Tumeona jana mmekwenda kumtambulisha Nickson Clement Kibabage saa 6 za usiku.
Ndio.
Watu wamelala, nyie mnafanya mambo yenu. Nyie mmempokeaje Nickson Kibabage ndani ya rangi ya kijani na njano?
Kwa kweli tumempokea vizuri. Na unajua wananchi wana jambo lao. Na hilo jambo lao litaendelea kuwepo tena. Wala mnyama asiwaze juu ya jambo la wananchi. Jambo letu ni jambo letu. Kwa hiyo tutazidi tu kufanya hivyo kwa ajili ya kuimarisha klabu yetu ya wananchi.
Sawa sawa. Tumeona Clement Kibabage, Nickson Kibabage umri wake ni miaka 22. Lakini ukiangalia ukuta wenu pale nyuma mna Kibwana Shomari ambaye ni mzawa, mna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni mzawa, Ibrahim Bacca ambaye ni mzawa, lakini pia mmempata beki wa kushoto ambaye pia ni mzawa na ana umri mdogo. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenye kikosi chenu, lakini pia kwenye faida ya timu ya taifa?
Unajua tunapokuwa tunatengeneza timu tunaangalia mbali. Na hii inatokana na muono wa kocha ambaye Gamondi ambaye anaingia katika klabu yetu ya wananchi, na pia ni mipango ya kamati ile inayohusiana na mambo ya usajili. Wameona mbali, na hii pia italeta ushirikiano mkubwa kuona kwamba tuna beki wa umri mdogo na wale walio umri mkubwa, kwa sababu kocha ndio muono wake na timu nzima ile ya kamati ya ufundi ndio wamefanya hivyo. Hiyo ni janja janja tu, haijawa sahihi. Hayo ni maneno ya watu na maneno ya waandishi wa habari wanayo publish kwenye magazeti, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi kama mwananchi nilikuwepo uwanja wa ndege, sikuona kitu kama hicho muda wote, na ni mpelelezi wa timu. Sijawahi kuona kitu kama hicho na wala siwezi kukitilia saini kwamba hivyo. Msemaji wa timu yupo Bwana Ali Kamwe, anaweza akazungumzia hiyo, na pia viongozi pia waweza kuzungumzia, lakini sijaona kitu kama hicho. Labda imetoka kwa namna gani siwezi kujua. Ni uongo unaosambaa, lakini si sahihi.
Kwa mashabiki wa Yanga waendelee kutulia tu, namba 6 ile namba 6 tunayoinadi ipo.
Tumeanza naye siku nyingi. Tumeanza naye siku nyingi. Namba 6 ipo. Hiyo ni kwa Simba wanaleta hamasa fulani ili wananchi waone kwamba sio kuleta taharuki kwenye timu, lakini tumesimama imara. Na Ali Kamwe ni msemaji mzuri anayeweza kueleza vizuri kabisa kama tulivyomueleza pia Mkude na jinsi alivyoeleza Mkude na ubora wa Mkude ndio ni sawa sawa. Kwa hiyo wasemaji wapo.
Sawa sawa, tukitoka hapo leo timu inasafiri kuelekea nchini Malawi. Mmepata mwaliko wa kwenda kusherehesha kwenye sherehe za kitaifa za nchini Malawi. Miaka 59 ya uhuru ambao wanakwenda kuiadhimisha. Nyie kama mashabiki na wanachama Young Africans, mko na hali gani kuona timu yenu imepata mwaliko kwenda kwenye sherehe hii za kitaifa?
Kwanza ni jambo la pekee na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anayeruzuku rehema, kwa sababu imekuwaje mpaka wakaona timu ya wananchi ndiyo bora wakaichagua. Hii ni fahari kubwa kwa timu yetu ya wananchi, na hii inaonesha kwamba wananchi sasa kimataifa inaonekana kwa sura nyingine mpaka ipendwe. Unajua Malawi kuna washabiki wengi sana ukitofautisha wananchi pamoja na Simba. Washabiki wa wananchi wako wengi, hauwezi kuwathaminisha na washabiki wa wananchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaona kwamba wametujali na wameona umuhimu wa timu hiyo kuwepo katika zoezi lao la kuhitimisha miaka 50 ya uhuru wa nchi yao.
Watani wanasema mnakwenda kucheza na Nyasa Big Bullets ambao wao msimu uliomalizika kimataifa waliwapiga nje ndani. Kwa wao wameona bora wachukue Yanga kuliko kuwachukua Simba kwenda kuwatia aibu. Hii ikoje hii?
Hayo ni maneno tu, maneno hata kwenye kanga yapo, maneno hayo ni maneno. Unajua watani wakikutana au wanapokuwa wanafanya jambo lao, kila mtu anazungumzia ubora wake na kila mtu anazungumzia mambo yake. Hayo yanaweza kasemwa na wasemaji tu, lakini hakuna jambo lolote ambalo linazungumzwa ambalo ni tofauti na jinsi ambavyo ilivyo mwaliko ulivyokuja. Mwaliko umekuja kwa timu ya wananchi na tufaidi kile ambacho kipo, na wataona ubora wa timu pale tutakapokutana na hiyo timu, na japo waseme kwamba ilifanya ilikuwa hivi na hivi, oh Simba hivi na hivi ilikuwa hivi na hivi. Unajua siku zote mnyama akivamiwa, akiwa kwenye Simba akivamiwa alafu akawa hana nguvu, anatafuta namna ya kujiokoa. Kwa hiyo lazima azungumze, lazima aungurume.
Sawa sawa, wape salamu sasa watani. Mmetoka kula ubwabwa Ikulu ya Tanzania, mnakwenda kula ubwabwa kwenye Ikulu ya Malawi. Wape salamu watani, unawaambiaje?
Wananchi oye, ninawapa salamu kubwa sana. Mimi kama mdau wa wananchi ninaipenda Yanga, ninaipenda kindakindaki, lakini napenda kusema kwamba ninatoa salamu wananchi, tuungane kwa pamoja, tuwe mashabiki wanaojitolea kwa dhati kwa ajili ya kufanya timu yetu iende mbele na iwe na ifikie level ya kuwa na kombe la Afrika. Kusudi letu kubwa ni kuwa na kombe la Afrika, ndilo kusudi letu, na jambo letu tunapolifanya tunafanya kwa bidii na muungano wetu ni mkubwa sana. Ndio maana tuachana na Malawi, hata nchi nyingi tu zimeleta mahitaji kwamba tunataka timu ya wananchi waje. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa uongozi wetu kwamba tutafika mbali na wananchi watakuwa na sura nyingine ambayo itaelezewa katika Afrika kama ilivyokuwa timu zingine katika nchi zingine. Asante.
Sawa, nikushukuru sana mzee wangu.
Nakushukuru sana na wewe ubarikiwe sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.